Gariseni hoye! Gariseni hoye! Mimi naona nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Wale wako Nairobi hawajasikia vile Tana River imesema. Harambee! Harambee! Wacha nione salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term. Bas, wacha mimi niseme machache. Kwanza kabisa, mimi nimefika hapa kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, tukiwa na hawa wenzetu au wenzangu ambao tuko nao hapa, mimi na Joho na hawa kina Mungatana na huyu Simba, huyu Hussein Dado na hao wengine, tuko hapa na Mishi Mboko na Amina Mnyazi. Tumetumwa na Rais William Ruto sisi zote, na tumetumwa hapa kwa sababu Rais Ruto amesema sisi kama viongozi, yeye akituongoza lazima tusimame na wananchi, na tunasimama na wananchi kuboresha biashara zao, kuwapatia kuwaongeza nguvu na kuwapiga jeki katika biashara zao. Na Rais Ruto amesema wakati wa kusimama na watu mashinani, wakati wa kusimama na wanabiashara wadogo wadogo, sio siku ya uchaguzi, sio siku ya kampeni, ni saa hii, wakati hakuna kampeni, wakati hakuna uchaguzi, wakati ni sasa wa viongozi kusimama na wananchi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wanasiasa wengi wamezoea, wanakumbuka wananchi wakati wa uchaguzi na wakati wa kampeni. Kampeni ikitangazwa ndio unaona viongozi wengi wanakuja hapa mashinani, ndio wanakumbuka kuna mama mboga, wanaanza kuwanunulia apron ya shilingi 50 ili wawapigie kura. Kampeni ikifika ndio viongozi wengi wanakumbuka kuna bodaboda, wanawaletea ile reflector ya shilingi 70 ndio wapige kura. Lakini sisi serikali hii ambayo inaongozwa na William Ruto tumesema tutasimama na mwananchi, kuwe na campaign, kusiwe na campaign, kuwe na uchaguzi, kusiwe na uchaguzi, kwa sababu ni haki ya mwananchi kupata huduma na kuwa supported na wale ambao ni viongozi. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na kazi ya kusaidia mama mboga na kusaidia bodaboda na tuachane na kazi ya kusaidia wanabiashara huku mashinani. Tuendelee na hii kazi ama tuachane nayo jameni? Wacha tufanye public participation, tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale anasema tuendelee na hii kazi jameni. Niseme hivi, hii program ambayo tuko nayo ya empowerment sio program ya kipekee ya ambayo tuko nayo. Tuko na program nyingi za kusaidia wananchi, wanabiashara, kwa sababu wakati wa campaign tulisema ya kwamba hakuna kazi duni na hakuna kazi kidogo. Kazi ni kazi. Kazi ya bodaboda ni kazi, kazi ya mama mboga ni kazi, kazi ya uvuvi ni kazi, kazi ya mkokoteni ni kazi, si kazi jameni? Si tulisema kazi ni kazi. Alafu vile vile tukasema tusaidiane, wale wako chini wainuke kidogo. Tukaita bottom up, tukaita bottom, bottom, bottom. Jambo la tatu tukasema ya kwamba wakati tuko na nafasi kama hii tuko nayo ya uongozi, ni lazima tujue ya kwamba ile kazi mtu anafanya, serikali lazima itafute pesa ya kumpanulia hiyo kazi, apate mapato zaidi, aweke pesa mfukoni.
Ama namna gani jameni? Ama namna gani wenzangu wa Garsen? Kwa hivyo tuko hapa na hii program ambayo mmesema tuendelee nayo sio program ya kipekee. Tuko na program kadhaa, wacha nitaje kwa njia ya haraka. Ya kwanza, mnajua ya kwamba watu wengi huku mashinani ni wanabiashara wadogo wadogo. Ndio unaona tunawajengea masoko ya kisasa. Tuko na program ya kujenga masoko ya kisasa. Ndio hao mama mboga, ndio wale ambayo ni wachuuzi wasiuze bidhaa zao wakipigwa na jua na kupigwa na mvua na vumbi, wapate masoko ya kisasa. Hapa Garsen tumetangaza soko mpya ya Minjila ambaye itasaidia wanabiashara wa hapa, kina mama mboga, wanabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa. Kina mama hoe! Kina mama hoe! Wacha nione salamu ya kina mama jameni. Rais amesema lazima akina mama wapate mahali pazuri kufanyia biashara. Ndio tunajenga masoko 400 katika taifa letu la Kenya. Hapa katika kaunti ya Tana River tunajenga soko hapa Garsen, tunajenga soko kule Hola, tunajenga soko pale Bangale, tunajenga soko kule Madogo, ili tuhakikishe kwamba wanabiashara wetu wako na soko ya kisasa. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Katika kila soko kuna mahali pa kuuzia bidhaa. Katika kila soko kuna barafu ama cold room ya kuhifadhi mboga, sukuma wiki na nyanya isioze, ili mama auze stock leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile stock itaisha. Kina mama hoe! Kina mama hoe! Wacha nione salamu ya kina mama, kina mama, kina mama. Vile vile katika hiyo masoko ambayo tunajenga, ikiwemo hii soko ya Garsen ambayo tumetangaza ya shilingi milioni 73. Hii soko katika ghorofa ya juu itakuwa vile vile na mahali pa vijana pa kufanyia mambo yao ya mtandao na mambo ya kompyuta. Vijana hoe! Vijana hoe! Wacha nione salamu ya vijana, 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 vijana. Kwa hivyo hiyo soko iko na mahali pa kina mama kuuzia bidhaa. Hiyo soko iko na mahali ambapo kina mama watahifadhi bidhaa zao sisipate kuoza mpaka wakati stock itaisha. Na pia hiyo soko iko na chumba maalum cha kina mama ambao wako na watoto wadogo. Watoto wawekwe pale, mama aendelee na biashara. Mtoto akisikia njaa, mama aitwe sokoni, aingie kwa hiyo room, anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Akina mama hoe! Akina mama hoe! Vile vile katika ghorofa ya juu tunaweka ICT hub ambayo tutajengea vijana na tuwawekee kompyuta za bure za serikali, kompyuta 100, na tuwawekee mtandao wa bure. Vijana waende pale wafanye e-commerce na watafute ajira katika mambo ya mtandao. Iko ajira mtandaoni kama website developer, kama transcriber, kama foreign exchange trading. Bora kijana apate kompyuta na apate mtandao. Vijana hoe! Vijana hoe! Wakati tutamaliza hiyo program, kwa sababu tuko na pesa ya kumaliza hiyo mambo yote in the next 4 months, tuko na pesa ya housing fund ambayo tunatumia kufanya hiyo maneno nimesema. Wakati tutamaliza, vijana mtumie hizo kompyuta hapa Garsen na kule kwingine. Sio kutusi MCA, sio kutusi mbunge, sio kutusi senator ama governor ama rais. Mtumie hiyo mtandao kujitafutia kazi, kujitafutia riziki, mjenge maisha yenu. Vijana ohoe! Ule ambaye unataka kutoa kwa kura, ungoje 2027 upige kura ya kumtoa, uweke ule unataka. Lakini kwa sasa Jenga maisha yako kijana. Kweli si kweli jameni? Kweli si kweli? Jambo la nne ambalo tunashughulika nayo kama serikali, jambo la mambo ya kutafutia vijana kazi, na tuko na mbinu kama 4-5 za kuongeza nafasi za kazi katika taifa letu la Kenya. Mnajua ya kwamba ile program ambayo ilikuwa inaitwa zamani Kazi kwa Vijana, alafu